Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kuwatch our next episode of course. Hii ndio channel ambayo inakuletea habari kwa mara ya kwanza kabisa. So cha muhimu ni wewe kuweza kusubscribe ndio wa kwanza kuwatch our next episode. Naam, mzozo ama malumbano ama mchambano wa Amal Sonko na DIGDAA, basi tunaona ulipanda ukashuka, unapanda unashuka, wanafanya kama wananyamaza hivi, alafu tena unapasua mbarika tena. Naam, kuna juzi kuna story ambayo ilitokezea ama DIGDAA alisema ya kuwa Amal amemfuata chini chini na kumwomba msamaha, na yeye akasema ya kwamba hataki msamaha wa Amal Sonko, ila Amal Sonko naye akajitokeza akasema ya kuwa yeye hajawahi kuomba msamaha na wala hataomba msamaha, na hata pia akaapa ya kuwa hataomba msamaha. Mtazamaji, TikTok kumewaka moto. Hizi hapa video nimekuwekea za watu hawa wawili wakichambana, huyu akimjibu mwenzake, huyu akimjibu mwenzake. Basi kabla hujamaliza video hizi, naomba uweze kusubscribe ndio wa kwanza kuwatch video zetu tamtamu kutoka kule TikTok na kutoka mahali kwingine.
E, mimi yule yule tu jamani. Amal, mi bado nitakwambia ukweli tena, mi nitakwambia taratibu bila maneno. Hayo makochi uliyatoa makochi si umepewa Volume Club ukaambiwa uende ukabadilishe vitambaa. Hata sidhani kama ulivibadilisha, maana makochi yana kunguni tele. We uogopi eh? Wewe utoke uende mpaka Mtwapa supermarket useme uenda shopping, ubebe vitu kwenye matroli, upige picha navo, ukifika kwa kaunta uregeshe. Una maana gani? We bado wajihitaji kela Simba, bado hujawa jike la Simba. Umekoni watu, umekoni watu. Last week umeenda Jomvu, unkwenda Jomvu eti wenda kuanza kuandikisha tena watu. Umeona wadeni walivyoanza kupigiana simu, ikabidi uhepe. Yani in short, mboka yako imekataa. Kwa hivyo tafuta maisha, angalia vile utaanza tena, si mwisho wa maisha. Mimi ile pesa ambayo umekoni ungelikuwa umejenga hata ningekupa heshima, lakini utolewe mtiti mtiti sababu ya pesa za watu wa mali. Aa, mimi bado we, mi nakuona bado, yani hata we si mjanja maisha. Yani taratibu, nimetoa vibwagizo vitatu tu, ukiendelea na mi naendelea na mengi. Yani we mpaka utanyamaza na ukiwete, utamkoma ukiwete. We kila ukikaa kiwete kiwete kiwete, wala nitakwambia ukweli, usione eti ukinitaja mimi ndo watu watakupa pesa. Nitakwambia ukweli, upati kitu. Alafu tushakuzoea mambo ya kuweka shindano hapa, kama una pesa utake kuchangiwa. Tushakuzoea jamanini, msimpe. Nawaambia tu taratibu, zile pesa zetu walizokula sasa ndo zalipa. Mi mwenyewe kuna siku alinikoni 15,000 nkatumana enda kalipi.
Jamanini, mimi umbea sitaki. Habari kuingia kwenye komenti zangu, Amali nasikia umemwomba DIGDAA msamaha, nilimwomba lini msamaha mimi? Hizi ruma zinazoendea tafadhali mimi nimkosee mamangu nikamwombea yule tata msamaha, nyinyi hata mwatekesha nyinyi. Mwatekesha nyinyi, mwanianza wenyewe, alafu mimi mdomo wangu ni mchafu, nikiwajibu na wajibu matope. Mimi nikikumbuka wakati nikitoa video ya Bilaki akanisomea, wakati mimi niko naye tuko marafiki, akanisomea wakati huo akaniambia, Amal, fute hiyo video ya Nyanyarukia, Bilaki ni mdudu mdogo sana, usimtetee Bilaki. Ndo nikamwambia pole ma, nisamee basi, naifuta. Ndo nikaifuta. Alikuwa na tabia kunicommand command wakati huo. We! Sija kama amechukua ka audio akaileta hapa tena. DIGDAA unikome, nikome.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.